Watu wanaongea, watu wamekasirika, lakini we must check and we must find out where the problem is. If you're watching me here, unaniangalia, huja subscribe, kwa nini? Mbona unaniangalia huja subscribe YouTube channel yangu? Unaniangalia huja subscribe. Unaniangalia na huja subscribe. Pumbafu. Pumbafu. Oh, my good fans, unajua nyinyi ni watu wa maana kabisa kwa hii YouTube channel yangu, na najua Mungu atakia kwa roho yenu. Wale wajapata time ya kusubscribe, continue subscribing so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Sina Dave, Director J, let's start. Unajua Director J ako na YouTube channel tatu. Sina Dave ako na YouTube channel mbili. Na hatuwezi sema YouTube alipi, YouTube inalipa. Hapa anataka kuongea kwa mambo mitatu tu. Tangible reasons, tangible points. Number one, we are starting with the Director J. Hatujakataa. We don't want problem. We want peace, my friend. We don't want problems, we want peace. YouTube ikikulipa, we have something called saving. Hata ukirogwa namna gani, lazima ukuwe na saving account. Ile unatoanga pesa after 6 months. Hata ukirogwa hadi wachawi walikuja kwenu wakachukua pesa wakaweka kwa mdomo ya luru, mdomo ya bada. Akaweka kwa chupa, hadi akazunguka hapo mara 10, hadi akatoa matako yake, matako ya mchawi, unajua na kanga kama matako ya babuni. Nyani aone kundule, matako ya babuni. Kata mchawi alifanya hivi, akazunguka hivi. Kwa hiyo pesa yako hiyo, kwa hiyo chupa aliweka ile pesa pale ndani, hata azunguka mara 7, akafanya, akasema adanga dankwa izese. Aseme hivyo. Lazima kuwe na saving account. Lazima kuwe na saving account. Stay. Ishi kwa ile maisha unaweza. Usiishi kwa ile maisha uwezi. Ile siku ukipata shida una digress. Watu wanga wanaanza chini kwenda juu. Usianze juu then rudi chini. Itakuwa aibu. Wanakupeanga pesa, wanakutumia challenge, wanakutumia nini, hivyo vitu kama hizo. Wanakupea na una save. Sasa hii ni aibu gani? Pesa yetu kidogo tumechangia DCI Fred, tunamuonea DCI Fred huruma. Hata wewe unafaa uchip in tusaidie DCI Fred apate gari, sio kutegea pesa kutoka kwa Fred. Sasa tutaki mchezo. Sina Dave, I'm coming back to you. You are my friend. And rafiki yako hata akakupiga, amekupiga juu amekupenda. Na siwezi ona unaenda kwa shimo nikose kukukwambia. Fred, wewe mwenyewe tulikwambia fungua account. Sina Dave tulimtrust, lakini simu inabeba 500,000, hatujakataa. Hiyo hiyo mahali hizo pesa zitatumwa kwa line nyingine, kwa account nyingine. Hiyo account ndio tunataka hapa. Unajua wengi sana, not everyone trust you and not everyone your friend. Sina Dave, I'm addressing you. Not everyone trust you and not everyone are your friends. Sisi tumekutrust. Tumekutrust, lakini kuna wengine hawezi kukutrust. Unaweza wako nje, wako nini, wako Canada, wako Saudi Arabia, wako mbalimbali, wako America, wako Yugoslavia, wako Fly Emirates, wako Jericho, pale Yesu alizaliwa pale. Pale wako River Jordan. Unajua sio kila mtu wanaweza tuma pesa through. Wengine wanatumaga account to account. Sasa advice Fred. As the advice Fred, mimi pia nitamuadvise. Advice Fred.
Pesa yake ya gari ikuwe kwa akaunti nyingine. Maanake hiyo line yako wanga inabeba pesa zako. Hizo pesa zikuwe zimechanganywa, zisichanganywe hapo, zikuje kuleta shida. Maanake hii issue ya Fred ya gari ni kitu ambayo iko serious and there's no joke on this. Pesa lazima ikuwe kwa account ama kwa till. So long as ni account ambazo inabeba hata 20 million. Pesa ikuwe kwa account. Toa pesa kwa laini. Fred aweke, wekeni hata siku unaenda kucontribute, usiseme, usiambie watu. Maanake kuna wachawi na warogi hapa nje, watu wajila, si watu mapumbavu, matako yao yanakaa kama matako ya baboon. Yaani hao watu wako na roho mbaya. Ukitangaza tu hivi unasikia kitu imeshafanyika. Sasa venye ulitangaza pale saa 3 na utakuwa live na Sina Dave na Director J na Fred. Imekuwaje mama Fred na kidnapiwa? Fred, wewe pia tulikwambia leta account number yako. Kwani wewe tangu anze kufanya kazi unalipa pesa kwa namba ya simu? Sitaki mchezo. Weka account number yako. Utapata mtu ametuma 200,000, 300,000, 1 million, 500K, 1000, 100, 50 bob. Kila kitu ni pesa. Kila pesa umetoa ni pesa. So long as usitoe 5 bob hapa wewe. Usijaribu. Sasa Fred nani? Oh, Sina Dave. Kwa sababu wewe najua uko na wewe ni mtu ambaye uko na huruma. Toa hizo pesa uweke Fred kwa account yake. Na next contribution hata kama ni today. Hata kama Fred ameenda kushughulikia hiyo maneno mengine, wale watabaki huku waendelee kucontributia Fred. Na tujue unasoma kila mtu. Kama Ndolo ametoa hii, ametoa 50 bob, sema ni 50 bob. Ojwang akitoa 20 bob ama 50 bob ama 100 bob, sema ni Ojwang ametoa 100 bob. Kama Uncle Simeon, lakini mimi Uncle Simeon haiko kwa YouTube, haiko kwa nini yangu, haiko kwa ID yangu. Ukitoa pesa kwa bank utapata full name Simeon itakuwa hapo. Ukitoka kutuma pesa inatoka jina lingine. Yes. So ukipata jina hapo Ojwang umetoa pesa ngapi? Soma hiyo pesa ametoa. Fatuma umetoa milioni 1, soma hiyo pesa ametoa. Lakini ukisema tu oh asante, oh asante, thank you, oh Millicent, oh Ojwang, oh Millicent Apondi, mara sabarabagara kulokotikia ng'obi, oh asante. We want to know. Fatuma ametoa pesa 200, tunaongeza. Nani ametoa pesa 1000, tunaongeza. Kulu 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 200,000, tunaongeza. Tunajua pesa ambayo imetoka na kila mtu ametoa pesa kiwango hii. Na hiyo pesa hiyo inawekwa kwa account, sio pesa ya mchezo. Sio pesa ya mchezo. Ni pesa ambayo fans wameamua kusurprise Fred na gari. Hiyo pesa unatoa mbali sana na emergency zako na unatoa mbali sana na kuonea watu huruma. Wewe ni mtu ambao kuna utu, roho ya utu, unaonea watu huruma. So usilete huruma kwa pesa ya DCI. Usilete huruma kwa pesa ya kununulia gari. This thing can make people to hate you for nothing, because I love you, I don't want people to hate you. So usidhubutu senior kusema ati pesa unaenda kutumia kusaidia Director J. Director J akona channel tatu. Afanye maendeleo. Mchezo lazima tuwache. Afanye maendeleo, kama anataka pesa ya rent aombe huku kwa channel yake. Mimi nasema hiyo without no contradiction, without no apology. Hakuna mtoto, kama mtoto alitolewa nje, abebe mtoto kwa mgongo, afunike mtoto na duvet ama jampa, mtoto asikie joto. Lakini hiyo scenario ya kusema utakochukua pesa ya DCI, hatuna mkopesha, hiyo hatutakubali. Shida namejua shida inapatanga watu, lakini sio kama hiyo. Hata Fred akona shida saa hii. Hata umejua pata amepata shida juu ya hii pesa inacontributiwa. Otherwise, let's leave jokes and focus